Yani leo naweza kusema leo ndo leo sikuwa na mwana abebe chepe alifungefunge ushungi kwenye kichwa cha ya Katambe nalo Kariakoo.
Funge ushungi. Mna jambo lenu leo wananchi.
Yani leo wananchi naweza kusema tu kwamba kwanza ni full house mpaka dakika hii ninavyozungumza, ni full house kiasi kwamba nobody in nobody out. Kwa sababu gani? Yanga hii mechi tunaitaka kuanzia mashabiki, wachezaji wenyewe mpaka tajiri. Umenisoma? Kwanza natuheshimisha East Africa, kanda East Africa. Yaani mechi ina historia kibao.
Mechi mnaitaka lakini pia Waarabu pia wanaitaka bado.
Tukishinda Mwarabu yeye mwenyewe anajua kaja machinjioni. Ndio maana kocha wao kama ulimsikia anakuambia sisi hata tukipata sare tumeenda.
Sasa nyamo vipi kuona kama jamaa wakaja wakaanza kujiangusha muda ukaenda.
Sisi tunataka dakika 25. Dakika 25 za kipindi cha kwanza wakizuia goli mbili watatusumbua.
Hizo za kipindi cha kwanza unazizungumza.
Lakini dakika 25 limeingia moja mpaka 40 limeingia la pili, kuna 7 au 5 kipindi cha pili.
Mechi iliyopita mapema bado bado mechi iliyopita mapema tu mliruhusu bao zile.
Tumejipata. Unajua mwezi mmoja nyuma Yanga tulikuwa tunajitafuta, tulikuwa tumepoteana.
Kulikuwa kuna tatizo.
Yeah. Lakini tushamgundua mchawi nani na wapi panavuja ili tupazibe.
Mshamgundua mchawi nani?
Na tumepaziba, tunashukuru Mungu, jambo linafanya nini?
Inaenda.
Yanga imewaka. Yaani sasa hivi timu yoyote haitaki kukutana na Yanga. Tumerudi Yanga ile. Umenisoma? Kwa hiyo mimi nafikiri tunagusa, tunaachia, tunaenda wapi?
Robo finali.
Tunaenda kwao.
Bado moja kati ya kitu ambacho kikiangalia juu hali ya hewa kama inataka kubadilika, na wanasema Waarabu kwenye mvua baridi hivi wanakuwa
Sisi tunamfunga Boss Daddy, vua linanyesha nafikiri eh? Anakufa chuma 4, vua linanyesha. Kwa hiyo sisi tunaruka nao kwenye maji, kwenye matope, kwenye jua, sisi tunao. Yaani tuko vizuri. Kitu ambacho mimi najisikia ufahari kwangu kuona klabu kunikabidhi kitengo cha kufanya hamasa watu kuja kwa Mkapa.
burudani.
Niko na wanangu Machili, huyu ni Yanga Influencers ambaye tumefanya kazi kubwa sana kupita mtaa kwa mtaa kuhakikisha wananchi wananunua tiketi kwa wingi. Na hivi leo tunavyozungumza tunajivunia ndani full house. Ukichelewa utakaa kwenye ngazi, au sio mwanangu?
Kabisa kabisa kabisa.
Utakaa kwenye ngazi. Kwa hiyo ni kazi kubwa kweli kweli.
Kazi kubwa ambayo mmeifanya.
Sasa ni kitu ambacho
Hebu nipe vitu kidogo kwanza pa.
wananchi tumempata huyo goli mashine. Ramovic anawasha moto Jerumani mashine. Gusa achia twende kwao.
Achia twende kwao, gusa achia twende kwao.
Gusa achia twende kwao. Mfumo wa kwanza Dube kuingia.
Umfumo
Mfumo wa Bwana na shambulia.
umfumo,
Mfumo hata zile tano zitajirudia. Makolo kung'oa viti wamezoea. Oh, Ali Kamwe anachekele.
oh, Alikamwe anachekelea,
Mashabiki anashangilia.
mashabiki wanashangilia, GSM wanachekelea, wanachama wanashangilia.
Oh, GSM anacheke. Waraja. Eti Dube kaondoka na mali. Tumemisi Chamazizi Pacome humu ndani.
Tumemisi supu,
Tumemisi Auchobu ya muda nzengeli.
tumemisi supu, tumemisi supu,
Komeni Diarra boka mjeli.
tumemisi supu.
Ibrahim Bacca Jebu Nondo the captain, kapteni wa makombe. Dube huyo Dube.
Dube huyo,
Dube huyo Dube.
Dube huyo,
Kapekecha kaona goli kafunga.
Dube huyo,
Mpasa wa Pacome kauchomeka kafunga.
Dube huyo.
Wananchi tumempata huyo goli mashine.
Pata Jerumani mashine, Ramovic anawasha moto Jerumani mashine.
Ramovic anawasha moto Jerumani mashine. Mama gusa achia.
Achia, twende robo, gusa,
Bwana bado twende.
Achia twende robo.
achia, twende robo.